Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3, nitasoma mistari kadhaa nikiwa ninaanza na ule mstari wa kwanza, halafu nitaruka nitakwenda mstari wa 6 ili kukomboa muda. Biblia ya kwangu inasema namna hii: Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Mstari wa 6 anasema, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Narudia tena eneo hilo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu, yaani Yesu, alidhihirishwa ili azivunje kazi za Shetani. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao pia. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake, huyo naye hatokani na Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Naomba jioni ya leo hapa nje nikawe na neno hili ambalo Roho Mtakatifu amenisukuma kwamba niweze kusema na sisi haya kwenye mkutano huu, kwenye hii sura ya 3 ya kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa mtumishi wa Mungu Yohana. Yeye anajaribu kuandika kwenye barua yake, barua ambayo imeandikwa barua ya wote. Anajaribu kuandika kitu cha aina yake kabisa. Na mimi wakati nasoma maandiko haya nilikuwa na tafakari ujumbe huu tuuiteje kwenye majadiliano yetu ya jioni ya leo. Nikapata kwenye ule mstari wa 8 mahali pale ambapo nimesoma kwa kurudia tena, kusudi la kuja kwa Yesu duniani.
Amen.
Kwa nikaona hiki kiwe ndio kichwa chetu cha jioni ya leo, kusudi la Yesu kuja ni nini? Sisi sote tunafahamu Yesu ni mwana wa Mungu. Sifa yake ni mtakatifu.
Amen.
Sifa yake hana dhambi.
Amen.
Amen.
Sifa zake anajua yote.
Amen.
Sifa zake ana uwezo wote.
Amen.
Amen.
Nini kilimsukuma kuja hapa? Nini kilimleta hapa? Yohana anapoandika kitabu hiki au anapoandika barua hii, ukisoma ukianza sura ya kwanza unaenda na ya pili, unafika ya 3, unamkuta Yohana mwandishi akishughulika na mafundisho potofu yaliyokuwa yamejipenyeza kwenye kanisa la wakati ule, kwamba mtu anaweza kawepo kanisani, anaweza kaitwa mshirika, anaweza kawa mwamini, lakini akaishi vyovyote vile, maadamu tu kaweka jina lake kwa kanisa. Kwa hiyo watu wakawa hivyo. Yohana akawa anasahisha mafundisho haya kwamba kuwepo kanisani lazima kuambatane na badiliko halisi. Kuwepo kwenye nyumba ya Mungu lazima kuambatane na mabadiliko ambayo wote tunayaona.
Amen.
Amen.
Na ndio maana Yohana kwenye kitabu chake, unaposoma barua hii, imetaja dhambi sana, imeshughulika na dhambi sana. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mafundisho potofu wakati ule kwamba mtu anaweza kawepo kanisani lakini akaishi atakavyo, akafanya atakavyo.
Yohana anakosoa fundisho hilo kwamba fundisho hilo halitokani na Mungu. Kwenye mstari wa 8 ule nimesoma pale, Yohana anaandika kwa lugha nyepesi zaidi, anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani.
Amen.
Kudhihirishwa, nafikiri tunajua kudhihirishwa ni kuwekwa wazi.
Amen.
Kudhihirishwa ni kutambulishwa, kujulikana. Kudhihirishwa ni kuletwa aonekane waziwazi. Sababu ya Yesu kuja afunuliwe kwetu, ameletwa hapa ili aje ashughulike na kazi za shetani.
Amen.
Moja ya kazi zimetajwa, Yohana ametaja, ndiyo dhambi. Kwamba kama tunaamini tumeokoka, tunaamini ni watu wa kanisa, lazima dhambi iwekwe pembeni.
Amina.
Yohana anafundisha. Sasa kwenye mstari huu anasema Yesu, nani huyo Yesu aliwekwa wazi ili azivunje kazi za shetani. Kumbe kusudi la Yesu kuja duniani, moja ya agenda ni kushughulikia kazi za shetani zikwame.
Amen.
Ndio kazi za shetani tukianza kuzichambua hatuwezi kuzimaliza. Hapa imetajwa moja ikiwakilisha maelfu ya kazi za shetani.
Amen.
Yohana alishughulika na kazi mama. Kazi mama ya shetani ni dhambi. Akifanikiwa kupenyeza dhambi kwako, maana yake umepata sumaku ya kuvuta kila aina ya uovu kwako. Kwa hiyo Yohana akataja tu dhambi moja tu, ama tatizo moja tu la shetani, dhambi. Lakini ukweli ni kwamba shetani ana matawi mengi, kazi zake ni nyingi. Kwa hiyo Yesu amekuja ili ashughulikie hayo matatizo, ashughulikie hizo dhambi. Na ndio maana hapa tupo, agenda yetu moja ni kumtambulisha Yesu na nguvu zake, halafu ni kumwonyesha shetani kazi zake na namna zinavyoweza zikashughulikiwa.
Amen.
Sasa nafasi nzuri ya kushughulikia kazi ya shetani ni kupatana na Yesu Kristo.
Amen.
Ukipatana na Yesu ni hatua ya kwanza ya kumshughulikia shetani.
Amen.
Unapotaja magonjwa, huwezi ukayataja magonjwa ukamaliza bila kumtaja shetani. Chanzo cha matatizo hayo ni shetani. Huwezi ukataja migogoro kwenye ndoa usimtaje shetani, haiwezekani.
Amen.
Wakisikia kuna mgogoro wa ndoa, hata kama shetani hajatajwa, ujue nyuma ya pazia yupo. Huwezi ukataja uchawi na ushirikina ukamkwepa shetani, haiwezekani. Wakisikia kuna mahali pana uchawi, nyuma ya pazia yuko shetani, kwa sababu ndiye anayeendesha mambo haya.
Amen.
Sasa Yesu alipofikiria akaona hakuna mwanadamu anaweza akasimama akashindana na shetani ama na kazi za shetani kwa nguvu zake. Ndio maana ikamsukuma Yesu aje, maana kiboko cha shetani hakuna mganga, hakuna uganga, hakuna elimu, hakuna maarifa, hakuna ujuzi, hakuna teknolojia, hakuna shule inaweza ikashughulika na shetani. Ni injinia mmoja anaitwa Yesu ndiye anaweza kushughulika na shetani. Yes, kamata hiyo. Ndio, ni Yesu peke yake.
Amen.
Yesu ni wa ajabu, elimu yake ni ajabu.
Amen.
Ana uwezo wa kutumia chekechea jamaa hakumaliza, lakini anamporomosha jamaa mwenye PhD ana mapepo. Yesu Bwana ni wa ajabu sana.
Amen.
Yesu ni wa ajabu sana.
Amen.
Nasema sikukwambii uongo, nakwambia vitu tumeona. Yesu amekuja ashughulikie kazi za shetani zikose nafasi, zikose mpenyo. Na ninaona kwenye viwanja vya hapa Makambako, Roho Mtakatifu yuko hapa ili ashughulike na kazi za shetani kwenye maisha ya watu. Yuko hapa jioni ya leo, yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa ili ashughulike.
Amen. Amen.
Sasa huyu Yesu amekuja ili ashughulikie.
Nakumbuka nilikuwa nafanya mkutano pale nyumbani kanisani kwetu. Tuna mkutano. Na mkutano nafahamu watu tunaalika watu wote waje. Kama ilivyo hapa tumealika, ni wao tu wamekataa, lakini sisi tumetoa mwaliko kwa kila apitaye apate nafasi. Na kule kwetu tukaandaa mkutano, tukatoa mwaliko, watu wakaja. Mama mmoja akaja, walikuwa wanakaa kwenye nyumba za kupanga, si unajua tena mambo ya mjini. Wamepanga nyumba moja, mama mmoja amepanga hapo na mume wake, na bibi mmoja akapanga nyumba hiyo, wote ni wapangaji. Kumbe mwingine ni mpangaji, lakini anamiliki ndege huko amepanga nyumba. Tukisema shetani ana adabu, kweli ana adabu. Hivi unawezaje kumiliki ndege halafu umepanga nyumba? Zinakutosha?
Hapana.
Hivi zinakutosha wewe?
Hapana.
Yaani amepanga nyumba, anamiliki ndege. Uyole sisi hatuna uwanja wa airport. Kwenda airport ni kilomita 20 kule Songwe. Lakini mama yule anamiliki ndege yuko Uyole. Kumcha Mungu ndio mwanzo wa maarifa.
Amen.
Huwezi kumiliki ndege umepanga. Huwezi kumiliki ndege umepanga nyumba. Unamiliki ndege una kwako. Ndege anayomiliki yule mama ni aina yake. Anapanda peke yake, tena wakati usiku, halafu bila kuvaa nguo. Nafikiri hata watu wa TRA hawaijui ile ndege. Hawaijui, hawachukui kodi. Wale ndio wahujumu uchumi wa taifa. Maana wanamiliki ndege alafu hawalipi TRA.
Amen.
Lakini nampenda Yesu. Yeye jicho lake ni zaidi ya vipima joto vya TRA. Jicho lake ni zaidi ya vyombo vya usalama wa taifa. Yeye mahali macho ya hawaoni wale, yeye ndiko anakochungulia. Mahali wale hawafikii, yeye ndiye anapofikia. Mahali wao hawaoni, yeye ndiko anakoona. Nampenda Yesu, anaona wasikoona, anafika wasikofika, anafanya wasioyaweza. Apewe makofi tena. Hata kama una wivu, hata kawimbo ni kakwangu Bwana.
Hatutanyamaza, hatutachoka, hatutanyamaza kuzihubiri habari zake Yesu. Hatutaacha, hatutanyamaza, hatutachoka, hatutanyamaza kuzihubiri habari zake Yesu. Hatutatulia maana tumepewa agizo la kuhubiri na kutangaza ukuu wake, la kuhubiri na kutangaza ukuu wake. Yesu yeye ni mwema, Bwana yeye ni mwema, Yesu yeye ni mwema, Bwana yeye ni mwema.
Shaba Tabo Rabo Saka. Jina la Yesu ni silaha. Jina la Yesu ni kiboko. Jina la Yesu linafukuza. Jina la Yesu linabomoa. Jina la Yesu linapiga. Kazi za shetani zinavunjika, zinateketea. Tu, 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 tu. Silaha hii rahisi kuibeba, rahisi kutembea nayo, hilizi mzigo, chale utazeeka. Jina la Yesu linabebeka. Jina la Yesu rahisi kulitumia. Jina la Yesu rahisi kuachilia, linaachilia mishale kwa namna ya pekee. Ala ya masaka, makofi yaende.
Ita ule mkutano, wakaja hao wapangaji wawili, wote ni wapangaji, nyumba sio yao. Kumbe mmoja anamiliki ndege, mwingine ni kama airport ndio zinatua ndege. Huyu mama mwingine amekuja pale, amepanga, ni kweli ni mjamzito miezi 9, mama hajifungui, mama hazai, mtoto hatoki. Sasa wamekuja kwenye mkutano, wamekuja kama hapa, injili imetembea, injili imekwenda, umefika muda tunataka kuomba, tunataka tuombe. Unajua walokole nikutie moyo uliokoka, omba.
Amen.
Unajua maombi ni silaha ya ajabu kwenye ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Ni zaidi ya tinga tinga, ni zaidi ya bulldozer, ni zaidi ya makombora ya nyuklia, ni zaidi ya chochote. Na ndio maana shetani anajitahidi ahakikisha hamwezi kuomba na kupa mzigo tena, omba.
Amen.
Yale unayoyaomba, matamko yako yamevuviwa. Unachokitamka kwenye maombi kinaumbika.
Amen.
Unachokisema kwenye maombi kinakuwa.
Amen.
Unachokiomba kinatokea. Walokole, changamka kwenye maombi, acha kulalalala. Maombi ni silaha ya ajabu, haijawahi kufeli silaha hii, haijawahi kukwama popote. Ikitokea lazima matokeo yaonekane. Siku za Danieli, mfalme wa Ajemi kazuia majibu ya Danieli. Danieli kapandisha viwango vya maombi, na tunajua malaika alitumwa mwingine. Nini kimemteremsha maombi? Mlokole aliyekaa vizuri na maombi hauwezi kumtenganisha. Ni nini hamjajua tu nguvu iliyoko kwenye maombi? Nataka nikuhakikishie. Ndio maana shetani anajitahidi kuzuia chochote kanisani. Anaweza kukuruhusu kufanya vyote kanisani, sio issue ya maombi. Ndio. Sikwambii nadharia, nakwambia kweli.
Amen.
Nikihubiri hapa, nikamaliza mahubiri yangu, nikasema nendeni na amani ya Bwana, watu watatoka na pepo zao hapa. Watu watatoka na magonjwa yao hapa. Pamoja na kwamba nimehubiri neno la Bwana, lakini ikifika time, ukifika muda, nasema namuita mzee wa siku, namuita mzee mwenye kiti chake, namuita mwenyekiti wa kikao, namuita mzee wa baraza ateremke hapa. Utasikia ngoma yake, utasikia itikio. Ukisema nasema shetani ondoka, utasikia anaitika, tunaondoka, tunaenda. Ni wakati gani? Wakati tunamuita mzee. Maombi yanaumba, maombi yanafinyanga, maombi yanafanya kitu kitokee.
Amen.
Shaka. Sikwambii nadharia, nakwambia vitu vya kweli. Hata tukiacha vya Mbeya kule, maana kwa tujui tuko na pasta nani? Obedi. Ni wakati gani mambo yanatokea mle ndani? Time ya maombezi, ule muda wa counseling ya ushauri, tunaongea na mtu vizuri, yuko vizuri, kapaka wanja, kapaka lipstick yake, kaenda saluni, kavaa gauni yake nyeupe, tunapiga story ABCD. Tunapofika time, Obedi huyu ni mchungaji wenu. Sasa jamani, tunataka tukamwite mzee, tumuite mwenyekiti, mwenyekiti ashuke hapa, tuite mzee wa operation, wa operation atokee hapa, tuite mzee mwenye kanisa lake aje afanye vitu vyake. Huyu hapa ni shahidi. Tukianza kuita, itikio linajibu, vitu vinatokea, mambo yanaumbika, mambo yanafanyika. Haleluya! Na wale wambie rafiki, haya nakwambia, huyu Obedi anajua ni wakati gani tumeenda kupiga majini, wakati tumeomba, wakati gani tumepiga roho za kichawi, wakati tumeomba. Humo kwenye maombi kuna vitu vinatokea. Na jioni ya leo hapa najua tutaomba, lazima vitu vitokee, lazima mambo yafanyike, lazima vitu viumbike, lazima vitu vizaliwe. Tuko kule, njooni tuombe. Sasa wamekuja kuombewa. Mama na tumbo lake kubwa, mimba ya miezi 9, na kale kadogo kabinti kadogo, sijui form 2 sijui form 3, kamekuja. Tulipoanza kumuita mzee wa siku, baba, sasa ni operation, sasa ni wakati huu, ndio muda, hii ndio time ujitofautishe na miungu wengine. Wana macho hawaoni, wana miguu hawatembei, wana masikio hawasikii, Wana mikono haifanyi kazi, wana meno hayatafuni. Wewe ni tofauti. Una macho unaona, una miguu unatembea, una akili unawaza, una meno unatafuna, una nguvu unapiga.
Amen. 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 Amen.
Jina lako ni tegemeo. Sasa shuka, jitofautishe, shuka, tembea. Unafanya operation bila kisu, unashona bila uzi, uhitaji sindano, unafanya mambo kwa namna ya pekee. Tumeanza kuita, zikaitika. Ziliitika kwa nani? Ziliitika kwa kabinti kadogo wanakoishi nyumba moja na huyu mwanamke mwenye mimba ya miezi 9. Vijana wakamvutia pembeni, wasituharibie ibada. Mwana wenzako, hiyo dishi bili ya madini mapepo sio biashara kwetu. Biashara yetu mtu aokoke. Kwa sababu hivyo ni vitu vidogo.
Amen.
Hata Yesu alishawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Hivyo ni vitu vya kawaida. Cha kuwafurahisha, majina yanasoma kwenye kitabu cha uzima. Majina yanasoma, yanaonekana kwenye internet ya mbinguni, linaonekana jina, na ndicho tunachodili nacho hapa.
Amen. Amen.
Tunataka majina yasome. Unajua jina likisoma kwenye kitabu cha mbinguni, ile mamlaka unapewa, ile nguvu unapewa, ile haki unapewa, yale mafuta unapewa, utakuwa na nguvu na wewe ya kuambia yaondoke, yatatii.
Amen.
Vijana wakaanza kushughulika na binti. Toka pepo. Pepo zilipobanwa na moto wa Yesu, joto la Yesu limepanda, ikabidi zijisalimishe, zianze kusema ukweli kwamba sisi maana sisi hatukujua kwamba huyu na huyu wanaishi nyumba moja. Pepo ndio zilitupa direction kwamba huyu binti anakaa na yule mama mjamzito. Maana wote walikuja kama wasikilizaji, walikuja kama wana mkutano. Hatukujua nani anatoka wapi. Nataka nikwambie rafiki, ungemjua jirani uliyekaa naye huyo, ungetoka hapo. Maana wale walitoka nyumba moja, hawajuani. Ndio maana nampenda Yesu. Wewe macho yako hayaoni, lakini roho wa Yesu anaona. Roho wa Bwana anaona.
Amen. Amen.
Vijana wanasema toka, pepo zinajieleza. Sisi tulitumwa twende kwa mama fulani, anamtaja yule mama, twende kwa mama fulani tukachukue kale katoto, tukakatoe katoto. Hiyo katoto kenyewe kako kwenye mimba, tukatoe. Sasa mimi nimeshindwa kukatoa, nimeona ninakapenda. Vijana wamekemea, wamekemea, lakini maneno yale kawagusa. Imeisha ibada, wanasema wengine nendeni, wewe njoo kutana na mhubiri. Na mhubiri nilikuwa mimi mwenyewe. Tumekaa, mwanangu niambie shida. Wale wanasema mchungaji, msikilize huyu, story yake ni ndefu, inaonekana hatoki mbali na kanisani petu, lakini alikuja na mtu hapa anamtaja, anasema alitumwa ili aje achomoe katoto kake. Sasa wanakaa nyumba moja. Sasa bibi yake alimtuma chomoe katoto. Yeye anasema alipokwenda kuchomoa kale katoto, amekakuta ni katoto ka kiume kazuri, amekapenda, kwa hiyo hajakatoa. Sasa walikuja wote kwenye mkutano, yule mama hajui mama, yuko wapi? Anasema hajatoka, yuko hapo nje. Mama nani, njoo mwanangu, mnakaa na huyu binti? Anasema ni kweli tunakaa. Tukataka tusiwagombanishe. Tunamwona kweli mimba nayo, tumbo ni kubwa. Mnatoka chumba moja, mlitiana moja kuku, moja kuja, wote mnakaa pamoja, mimi mlango huu, yeye mlango huu. Pangaga nyumba wage na Yesu.
Amen.
Pangaga nyumba wage na Yesu.
Amen.
Unaweza ukapanga nyumba ukawa kiti cha mwenye nyumba.
Amen.
Unaweza ukapanga nyumba ukawa godoro la mwenye nyumba. Kwa sababu huna Yesu.
Amen.
Ndio maana kutembea na Yesu ni muhimu sana.
Amen.
Yule binti ana akili zake timamu, ametoka kwenye ulimwengu wa kipepo. Anasema ni kweli, mimi nasoma mjini, ni mwanafunzi wa sekondari, lakini anaruka na ndege, anajua kula nyama za watu, anajua kupiga supu ya watu. Mwanafunzi hivi atakapokuja kuwa mzee kitakuwaje? Si hatari? Na anasema mchungaji, ni kweli, mimi mazingira hayo ninayo kabisa. Huyu mama nani tunakaa pamoja, ana mtoto wa kiume tumboni. Huyu mtoto wake nilitakiwa nimnyofoe, bibi alinituma nikamchukue, mimi nimempenda ndio nikamwacha. Sasa unaenda unataka kuendea kwa huwa unafanyaje? Anatuambia nina mafuta ya fisi, ninapaka mafuta yale nabadilika, nakuwa kitu kingine kabisa, nakuwa sio yule. Yakiisha huwa nakwenda, yeye mtu asilia mtu wa Musoma, anasema nakwenda usiku Musoma, bibi anachukua na binai, yani usiku mmoja natoka Mbeya mpaka Musoma, asubuhi yuko hapa. Iko sayansi. Wewe hata ya shule ya serikali imeshindwa, na hiyo huna, na Yesu huna, ni hatari.
Amen.
Kama imegoma shule Kawaida, kaa kwenye shule ya Yesu.
Amen.
Imegoma hiyo, kaa kwenye shule ya Yesu.
Amen.
Yule binti anasema ndivyo nilivyo. Unataka kuendelea na maisha hayo? Anasema mimi nimejikuta niko hivyo. Kumbe kalinyonyeshewa tangu kadogo. Kwa hiyo kanakuwa kenyewe kanafikiri hayo ndio maisha. Yaani kuna watu ni wachawi, sio walinunua, ila mazingira yamewafanya wawe hivyo na wanashindwa kujitoa. Na ndio maana Yesu amenituma kwamba mahali pa kutokea pamepatikana.
Amen.
Mahali pa kutokea pamepatikana.
Amen.
Mahali pa kutokea pamepatikana.
Amen.
Tukashughulika na kale katoto, kemea yale mashetani, piga yale mapepo. Mapepo yakasalimu amri, yanajifanyaga hatutoki. Ile ni baba Ishabwege. Kwa Yesu utake usitake, upende usipende, kinachokuamrisha kuondoa sio ombi.
Amen.
Na ndio maana tunaambia sikuombi na kuagiza.
Amen.
Siombi wala sisemi ombi, omba. Ndio maana hata walikuwa wanawafundisha, unapokemea pepo useme naomba toka kwa jina la. Tumepewa mamlaka ya kupiga, tumepewa mamlaka ya kufukuza, tumepewa mamlaka ya kung'oa, tumepewa mamlaka ya kuelekeza.
Amen. Amen.
Hatuhitaji kuomba, tunaomba Mungu atuponye, lakini hatushughuliki na pepo kuziomba zitoke. Zimemwacha. Tukamuita yule mama kwa peke yake. Mama, tukuombee ujauzito wako huo. Unajua kuna 1 2 3 na sielewi mchungaji. Miezi imefika katoto akatokei. Kumbe unachelewa kujifungua sio kwa sababu tarehe ulikosea. Uko vizuri, ila kuna wanasayansi wameloki. Huchomoki hapo. Nasema huchomoki hapo. Utakwenda kliniki mpaka uchoke. Huchomoki. Kama mama kuna ABCD. Inawezekana mchungaji, una bahati kwa sababu umekuja kwenye mkutano. Tunakuombea kwa jina la Bwana. Tunakuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu aingilie kati kwa kumekuja mbele. Umefanya maamuzi ya kuokoka, umefanya vema. Tukabandika mikono, tukaombea. Yule mama usiku uchungu umekuja, anakwenda hospitali, katoto ka kiume vile vile kama alivyosema mpepo yule. Tengeneza picha. Asinge kuwepo Yesu, nini kingetokea? Asingekuja kwenye mkutano wa Yesu, nini kingetokea? Asingekubali kuokoka, nini kingetokea? Yohana anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu alidhihirishwa ili avunje kazi za shetani. Kazi za shetani ni zipi?
Amen.
Ni uchawi na ushirikina.
Amen.
Hakuna namna utaupiga uchawi. Uchawi kazi yake ni moja, lazima Yesu awepo hapo. Uchawi utafyata mikia. Na ndio maana tunamtangaza Yesu, kwa sababu nguvu zake hazina mipaka, uwezo wake hauna mstari, yeye uwezo wake ni haunaga mwisho.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini alikuja kuvunja kazi za shetani? Nasukuma leo nilete shuhuda za wanawake watupu. Kwa nini sijajua? Mama mmoja wa kule ziwani kule Rukwa, kule ziwani Rukwa kule wanakovua samaki, naye Mungu amemsaidia kwenye maisha yake. Ni mjamzito sasa, miezi 9 imeisha, katoto hakatoki. 9 imeisha hakatoki. Yule mama mwezi wa 10 hakatoki, wa 11 hakatoki. Wale watu wa ziwani kule, madaktari wa kule wakamwandikia rufaa, nenda kwenye hospitali ya Kanda. Hospitali ya Kanda mnajua iko Mbeya. Mama kajibeba kuja Mbeya. Amefika Mbeya, atafikia wapi? Ndugu yake yuko Uyole. Anayekuja Uyole kwa ndugu yake ili aanzie hapo safari kwenda hospitali, wakamfanyia operation kwa sababu mtoto miezi 10 imeisha hatoki, 11 hatoki, 12 hatoki, huo ni wa 13 sasa. Mtoto bado yuko tumboni. Wanawake mnajua unapokuwa na mtoto tumboni, muda umefika hatoki, vile unavyoathirika kisaikolojia, vile unavyokuwa umepoteza mwelekeo. Amefika pale, ana barua ya rufaa kwenda hospitali ya Kanda, mikononi anayo. Yule ndugu yake alikofikia hajaokoka, hajaokoka hasali, lakini kumbe ukweli kuhusu wokovu wanaujua. Baba Askofu, kuna watu wanajifanya waelewi, wanaelewa vizuri, wanasubiri wabanwe kwenye 18 ndio waje kututafuta. Mimi nataka nikupe ushauri wa bure. Ushauri huu walitoa Waswahili, ni heri kuziba ufa usije ukafanyaje kajenga ukuta. Unajua kupatana na Yesu ni kujijengea fensi, ni Kujijengea ulinzi ni kuweka mitambo ili usije ukaathirika, usije ukavamiwa.
Amen.
Ndio maana tunatangaza walokole, walokole hatulogwi tukalogeka, maana Yesu ni jemedari wetu.
Amen.
Walokole hatufanyiwi majaribio na waganga, maana Yesu ndiye daktari wetu.
Amen.
Walokole hatufanyiwi mazoezi. Unajua kuna watu kila mganga mchawi akienda kununua uchawi anafanyia mazoezi kwako. Ametoka kununua uchawi Sumbawanga. Wanasema kaanzaje kujaribu sasa, anza na wamama. Anza na akina mama. Mama nashangaa usiku umelala. Niliona kitu kama kwenye mguu hivi. Cha! Kumbe ndo jamaa alikuwa na test. Timu ameingia. Ukiingilia mguu nitokea kichwani. Nilisikia kitu kwenye mguu cha. Ile nataka nishtuke nijikune nini hiki? Nikasikia kichwani pa. Ndio shida ikaanzia hapo. Kichwa silali, macho hayaoni. Kumbe kuna jamaa katoka Sumbawanga. Ndio ana test mitambo. Anatestia kwako. Anajaribia kwako. Walokole hainaga hiyo.
Amen.
Walokole haiko hiyo.
Amen.
Biblia inatuambia watakujia kwa njia moja, wachawi na washirikina, wafuga majini, wafuga finyagesi, wafuga magwa, wafuga vyote vya kishirikina, watakuja kwa njia moja, wamejipanga kama jeshi, lakini watakapotokea mbele ya uso wako watatawanyika kwa njia saba. Maana Bwana ni jabali letu, Bwana ni mpiganaji wetu, Bwana ni kamanda wetu.
Amen. Amen. Amen.
Pokea sifa Yesu mwanaume, unaweza wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini kimetokea? Yule mama akashauriwa na mwenyeji wake kwamba sasa kabla tuende hospitali, nenda kwa walokole wakakuombee, nenda wakakufanyie maombezi, maana mambo haya yanamhitaji na Mungu. Yeye mwenyewe hajaokoka, ila anamwambia mwenzake nenda kwa walokole wakakuombee. Yule mama kwa sababu ametingwa miezi 13 sio jambo dogo. Umebeba mimba ya miezi 13 sio jambo jepesi. Kweli Jumapili amekuja kanisani, wamekuja kama washirika. Wakati ibada inaisha, yule mama mwenyeji akajitoa muhanga, baba mchungaji, samahani nina shida. Saizi wanaiongea hapa, wana mapepe, wanarukaruka kama wana akili nyingi, wakitingwa wanakujaga mikono nyuma. Baba mchungaji, mtumishi wa Mungu. Afadhali cheo cha Mungu kinamtosha mwenyewe. Angekuwa anatuazimisha, mimi ningewanyoosha kwa bakora. Maana ukiwatokea hapa saizi ukiambia okoka, wala kwa wajinga, wana akili, walienda shule, makeke mengi. Wakitingwa, baba mchungaji, mtumishi wa Mungu. Wametingwa hapo. Na Mungu aliona kage nacho mwenyewe, na ni kweli kinakutosha mwenyewe.
Amen.
Anakuja kwa unyenyekevu yule mama. Karibu mama, una shida gani? Umetokea wapi? Mimi nakaa hapo, sio mbali sana kutoka kanisani hapa. Sijui mstari hapo wangapi. Karibu. Amekuja na huyo mama mwenye tumbo. Huyu ndugu ni ndugu yangu, anakaa Rukwa Ziwani kule. Hii mimba unayoiona hapa ina miezi 13. Barua alionayo hii hapa inaenda hospitali rufaa, na ni kule ya kanda. Wakamfanyia uchunguzi, maana kule imeonekana ni ngumu, miezi 13 hatoki mtoto, yuko ndani, sijui na matatizo mengine, matatizo gani? Kwa nini walimrufaa hatujui. Sasa wenyewe ndio wanajua. Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo unasemaje mama? Kwa hiyo nimekuja baba mchungaji, muombee ili atakapokuwa anakwenda hospitali kesho Mungu akamtangulie. Oh, umefanya vyema mama, ili umejikwaa. Huyu anahitaji Yesu, sio maombi.
Amen.
Kwa sababu maombi yatamsaidia kwa muda. Maombi ni kama panado, yatamkarakasha shetani hapa. Akitoka hapa, mapepo ni viumbe wa kiroho. Wakitoka hao jamaa jioni watataka kurudi. Watakapofikiria kurudi, unafikiri wataenda wapi? Watamtafuta huyu huyu, maana ndio nyumbani kwao. Kwa hiyo huyu hahitaji maombi, anahitaji kumpata Yesu, halafu aombewe ili majamaa haya yakitoka, yatakapotaka kurudi, yakutage mwenyekiti wa nyumba yumo, yakutage Yesu yumo ndani.
Amen. Amen.
Tukimwombea tukamwacha, yatamuingia, yatamdhuru. Sasa ametingwa, atakataa. Sawa, jibu ni sawa. Piga magoti. Akapiga magoti. Maneno rahisi mno. Sema Yesu, sema Yesu. Kimekwenda wapi? Kimekwenda wapi? Imeisha. Tayari. Imeisha hiyo. Tukabandika mkono. Baba.
Simama na mtu huyu, nakata kamba, nakata mawasiliano, nakata, nafuta laana, nafuta mikosi, nafuta balaa, manuizo aliyonuiziwa na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo, na yafuta yasiwe na nguvu tena katika jina la Yesu. Katoto kaliko ndani, muda wako umeisha, toka nje kwa jina la Yesu aliye hai. Chomoka kamba za kichawi na kata kamba za kishirikina, maagano yaliyofungwa katika ulimwengu wa roho na yafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Tukamaliza. Hakukuwa na madhihirisho yoyote, yaani hakukuwa na hivi mnavyoviona hapa. Hamna. Nilikueleza siku ya kwanza ama ya pili, hai unayoona yanadondoka hapa ndio tupepo tudogo kuliko tote hutu. Hata cheo cha ushemasi hatujafikia. Maconcord yanatoka silencer.
Amen.
Yanatoka kimya kimya tu, yani kama mabeberu fulani. Kwenda zako unatuonea hapa bro. Yanatoka yanajifyonya, hayadondoki chini. Hivi yanavyodondoka hivi hivi kwenye ushemasi havijafika. Havijafika kwenye level hiyo. Tupepo tudogo tudogo hutu. Maconcord yanatoka hivi. Ndio maana mama naye unajifahamu nyumbani, unacheka na watu ukiwa mtaani. Ukifika nyumbani umenuna kwa mume wako, utafikiri faru. Hilo ni pepo mama nani. Ndio hayo nakwambia maconcord. Baba nani, unayo ule ukali ulionao kwa mke wako, ulijieleza mwenyewe. Bese kipangula mimi nikukwenda, yani pendi igenda ndikukubona bele basi inumbula yetigila ki ki ki. Ukajieleza kwa huruma, Sekipangula akakuonea huruma akakubali, na wewe kweli ulipenda. Lakini leo nini kimetokea? Unamuona kama tambala la deki. Nini kimetokea leo? Unamuita nyau. Nini kimetokea leo? Unamuita mbwa. Hilo ni pepo brother.
Amen.
Pepo ndio yale maconcord. Hata ukiambia toka, yanatoka kimya kimya. Yaani hayafanyi kimya kutu, kwenda zako bro, unatuonea hapa bwana. Tunakumbuka ile style ya mapepo yale ya kole jamaa yanamwambia Yesu, bro, usitutese sasa. Hapa bro, tupeleke tu kwenye nguruwe mle. Ndio sample hiyo. Yaani anaambia tupeleke tu kwenye nguruwe wale bwana, usitoe hapa. Yaani mapepo maconcord. Yaani mpaka yanathubutu kusema na Yesu, bro, usitupeleke kule. Tumewaona nguruwe pale. Basi tuagize tu tuende. Yaani madogo madogo tunayafahamu. Yale ya Mgerasi. Yesu anatokea kwenye nchi ya Wagerasi, kumbe kuna tupepo tudogo tudogo. Tulipoona namna ile, Biblia inasema wakaanguka chini. Tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Makongo anasema bro, tupe.
Amen.
Yule mama tumemalizana naye, nikamwita shemasi wangu, shemasi wa kanisani, na mkabidhi mama Lau, mama wa Kiruguru, yuko Uyole, mshirika wangu, anaongea kipwani pwani, havuti spidi, haongei pole pole, ni haraka haraka. Na mama Lau, njoo, huyu mama anatokea mtaani kwako, naomba tukimaliza ibada nenda naye nyumbani, fuatilia afu nipe mrejesho wake. Huyu mama ametoka Rukwa, umesikia hapa, nenda ufike nyumbani unipe taarifa zake kinachoendelea. Mama anasema hamna shida mchungaji, nitakwenda naye. Nikitoka tu hapa, watu wa pwani tunajua wanapoongea, hawaongei kama sisi tunavuta vuta. Nakwenda naye sasa hivi hapa mchungaji. Alafu takuletea nitakupa taarifa. Nikaza sawa sawa, tukaachana. Tumeachana, mimi nimeenda nyumbani. Tuko nyumbani usiku saa 2. Mama Lau shemasi wangu anapiga simu. Baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Habari za nani? Baba, yule mama nikabidhi chupa imepasuka iko nyumbani, nafanyaje? Na kesho ndio siku ya kwenda hospitali. Namwambia Mama Lau, hiyo imeisha. Mama Lau, hiyo imeisha. Mama Lau, hiyo imeisha. Alikuwa anatakiwa kwenda wapi? Kule mkoani, kule Meta, hospitali ya kanda. Sasa tuko Uyole, Meta iko mbali. Ukisema mtatoka na mtu hapa ambaye chupa imepasuka mpaka Meta ni mbali, usiende Meta, nenda kituo cha afya hapo. Yesu kesha maliza issue, story imeisha. Chukua bajaji, baba nenda naye sasa. Mama Lawi alipewa kwenda kule wapi? Meta. Wakajibeba Igawilo. Nikamwambia chukua bajaji, chukua.
500, chukua bajaji, kimbia Igawilo kwenye kituo cha afya. Wakaingia kwenye bajaji, wanafika Igawilo, wanaingia taa, wameandika andika, wanaenda kitandani, wanampeleka wadini. Katoto haka hapa kametoka, haka hapa kametoka, haka hapa kametoka, haka hapa kamechomoka, haka hapa kamezaliwa, haka kametokea.
Amen. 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 Amen.
Sasa ni usiku, hawezi kumruhusu atoke, lazima apite daktari ajiridhishe katoto kako sawa, mama yuko sawa, mapigo ya moyo sawa, kila kitu kiko sawa, kitovu kimekatwa sawa, kila kitu kiko sawa. Hawezi kutoka naye usiku. Mama lao akamwacha pale, lakini anazo habari njema, mtoto ametokea, mtoto amezaliwa, mtoto wa miezi 13, mtoto kachomoka, mtoto kaja. Mama lao karudi nyumbani, amelala. Asubuhi saa 12 kawahi kuangalia mgonjwa wake ili anipe taarifa mchungaji, nini kinachoendelea, nini kimetokea. Amefika kula, kasubiri mpaka ile zamu ya madaktari. Madaktari wakapita, wakapiga, wakapima katoto, hakana shida, mapigo ya saba ya moyo sawa, sijui mzunguko wa damu sawa, sijui nini na nini sawa, kila kitu sawa, geuza mbele sawa, nenda huku sawa. Wameenda kwa mama, pima mama sawa, vyote vinavyotakiwa sawa. Nini sasa kae hapa? Hakuna. Wakamwambia nenda nyumbani na kadi yako sasa, fuata chanjo, wewe ufoi chanjo, nenda zako nyumbani. Mama lao wanatoka na mgonjwa. Mgonjwa anamwambia shemasi, usinipeleke nyumbani, breki ya kwanza twende kwa mchungaji. Tukafanyeje kwa mchungaji? Twende, wewe nipeleke kwa mchungaji. Kumbe usiku ule yule mwanamke amefanya mawasiliano na mume wake ziwani. Mume wake anasema nenda kwa huyo mchungaji, wewe atakachokuambia fanya. Wakajibeba mama na kumbe na wazo moyoni. Kumbuka hiyo ni Jumatatu, huo mchezo ulikuwa ni Jumapili kuamkia Jumatatu. Jumatatu nimehubiri, Jumapili nimehubiri, Jumapili nimekemea mapepo, Jumapili tumenyofoa mashetani. Kwa hiyo nguvu imetutoka. Jumatatu nazugazuga kidogo kutoka nje, niko pale nyumbani chumbani. Mama mchungaji amewahi kufanya fanya usafi, dakika si nyingi nakuta mama mchungaji ananifuata chumbani. Kwanza niko chumbani nikasikia sauti ya Mama Lau, maana Mama Lau anajulikana kwa ongea yake, yeye anaongeaga speed faster faster. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, nimekuwa asubuhi nimekuja, namkumbuka yule mama ndio Jumapili jana, yani juu kwa juu, yani juu hajapoa Mama Lau. Unasema sasa nimemleta, amesema nataka kukutana na mchungaji, ana neno la kumwambia. Kwa hiyo nimesema nimuwahi sasa hivi ili tumetoka hospitali, sijafika nyumbani. Mama mchungaji anaongeaga slow motion. Ngoja nikamwamshe. Anakuja chumbani, baba mchungaji, kuna mgeni nje, shemasi Mama Lau amekuja na yule mama yupi yule wa jana tuliyesema aende na nani na bajaji, ana mtoto wako sebleni. Ha, basi Mungu akubariki, tunashukuru kama Bwana amemtokea. Na mimi nikatoka naenda sebleni, kweli wako hapa. Mama Lau akanidaka juu kwa juu, baba mchungaji ndio huyu, ndio huyu hapa, baba mchungaji ndio huyu hapa. Kama kawaida yake, Yesu ana vyombo vingi. Yaani Yesu kwenye toolbox yake ana zana mbalimbali. Zingine zina speed ya jets, zingine zinakwenda mwendo wa konokono. Vyote ni vifaa vya Bwana, vyote ni majembe ya Bwana, zote ni silaha za Bwana. Anasema sasa mama Lau, sasa nimemleta, amesema nataka eti baba mchungaji umpe jina mtoto. Wewe mama Lau, unataka kuniletea uchuru mwenzako. Jina la mtoto anatoaga nani? Wewe unafahamu jina la mtoto anatoa nani? Anatoa baba mwenye mtoto. Sasa anatoaje? Amesema mama kakaa sasa, yeye anaongea polepole. Baba mchungaji, nimeongea na mume wangu. Huyu mtoto mimi nilijua hayupo. Nilichokuwa naomba kwa Mungu watoe tu mimba, nilijua hayupo. Mtoto gani miezi 13 hatoki? Sasa mume wangu tumekubaliana mpe jina. Tumekubaliana mpe jina. Sasa mimi nasemaje? Baba mtu kagonga huu muhuri, mama mtu kasema sawa, na mimi akili kaniambia Danieli walitaka kumuua na simba, Danieli walitaka kummaliza kwa moto, Danieli alipata mizengwe mingi, Kama katoto haka kana miezi 13 kalisha komaga tumboni, nywele zilisha komaa huko, tukucha tumesharefuka humo humo ndani, yani kametumo humo. Nikasema basi mama nau, we mama, huyu mtoto kwa kuwa amechomoka kwenye tundu lile la simba, mwite da, nasema taitwa Danieli. Katoto kakatokea. Haleluya!
Amen.
Sogea, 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 kimbia, njoo, shaba, shangwe kwa Yesu. Jumba la makaa. Kwa nini Yesu alikuja? Alikuja kuvunja kazi ya shetani. Haya, kama una wivu na Yesu, jiachie kwa Yesu. Ni shangwe na vigelegele. Shosho shaba yariabo saka yandarabakaria Yesu kamanda shumbarabasaira urika. Sogeza mkono wako mmoja karibu na moyo, nataka nikaombe sasa. Chu kamboka hulindarabakoria. Kwa nini Yesu alikuja kuvunja kazi za shetani? Kwa nini alikuja kupiga kazi za shetani? Kwa nini alikuja kuharibu kazi za shetani? Kazi za shetani ni zipi? Shetani ni kuleta magonjwa. Shetani ni kuleta faraka kwenye ndoa za watu. Shetani ni kuleta kutokuelewana kati ya mume na mke. Shetani ni kupandikiza magonjwa yaliyotoka kuzimu. Shetani ni kuleta kuchafua hali ya hewa. Yesu amekuja ili kuharibu. Wako watu hapa ndoa zao haziko sawa, sio kwa sababu wewe ni mbaya. Yafunike macho yako sasa, inamisha kichwa chako chini. Nataka kuongea na nafsi yako kule ndani kwenye sakafu ya moyo yako. Ziko ndoa zimevunjika, sio kwa sababu mama nani ulikuwa na tabia mbaya, sio kwa sababu ulikuwa na kiburi, hapana. Sio kwa sababu ulikuwa unaonekana hutimizi wajibu wako kwenye nyumba yako, hapana. Shetani alipata nafasi, akavuruga, akapiga, akageuza macho ya mmeo, akageuza masikio ya mmeo. Anasikia kinyume na ulivyosema, anatafsiri tofauti na ulivyosema, anakutafsiri tofauti na ulivyomaanisha. Shetani yuko pale. Huwezi ukamshawishi mwanaume yule kwa maneno, huwezi ukamshawishi kwa namna nyingine yoyote. Unahitaji kumkaribisha Yesu aliyevunja kazi za shetani, mwenye nguvu ya kupiga tawala za shetani, mwenye nguvu ya kunyofoa mamlaka za kuzimu. Ni Yesu anaweza kukusaidia. Wako watu hapa magonjwa hayaishi, Bandika bandua, likitoka tumbo unaanza mgongo, umetoka mgongo inaanza miguu kwenye nyayo, inatoka miguu kwenye nyayo inakuja kwenye magoti, unatoka kwenye magoti uko kiunoni. Wewe ni mzunguko, yani toka hiki njoo hiki, toka hiki badilisha hiki. Sio kwa sababu wewe Mungu amekuchukia, hapana. Shetani ndio kazi zake, ni kuhakikisha wewe huna furaha, ni kuhakikisha wewe huna raha, ni kuhakikisha wewe huna amani. Hataki kukuona siku moja umetabasamu. Shetani furaha yake umekwazika siku zote, kuona siku zote una maumivu, kuona siku zote una kilio, kuona siku zote una shida, ndio kazi ya shetani. Yesu amekuja ili kuvunja, Yesu amekuja ili kupiga, Yesu amekuja ili kunyofoa hizo nguvu za shetani. Wako watu hapa, watoto unajitahidi kuwafundisha, hawafundishiki, hawaelewi baba ni nani, mama ni nani, wana tabia za ajabu ajabu. Nataka nikwambie jioni ya leo, utapata mada kesi bure kwa kuwashikia fimbo kila siku. Hiyo ni roho imepandwa ndani yao. Namna ya kuitoa, mkaribishe Yesu achukue nafasi, maana amekuja ili kuvunja kazi za shetani. Jioni ya leo natamani kuomba na watu hapa. Wako wengine matumbo yanasumbua, wengine hawapati mimba katika ndoa zao. Sio kwa sababu wewe eti ulizaliwa ni kilema, huna mirija ya uzazi. Sio kweli. Shetani katega mitambo yake, shetani kaweka nyavu zake, lakini yuko Yesu ambaye amedhihirishwa ili azivunje hizo kazi za shetani, ili aziharibu nguvu za shetani. Naomba nikualike jioni ya leo, uwe na moyo mkuu, fanya maamuzi kwamba Yesu ninakuja, Yesu ninasogea, hizi kazi za shetani sikubaliani nazo. Wako watu hapa, kila unalofanya hufanikiwi, ulishanuiziwa, walishakupulizia, walishakuimbilizia kwamba usifanikiwe, kwamba usitoboe. Ndio maana kila unalolifanya lazima ushindwe. Ukianzisha biashara lazima ifilisike, ukianzisha kimifugo lazima ife, ukienda shambani ni mwaka wa ukame. Nataka nikuambie, shetani ndio kazi zake hizo, lakini Yesu mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje. Wajibu wako ni mmoja tu, ni kusema Yesu nimesikia, Yesu naitika, Yesu ninakubali. Yesu tabia yake hamlazimishi mtu. Yesu tabia yake hamvamii mtu, anataka hiari ya moyo. Anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akaufungua moyo wa mlango wake, nitaingia, nitakaa kwake. Yesu anataka hiari yako. Yesu anataka hiari ya moyo. Yesu hakukamati kama mgambo. Yesu hakukamati kama polisi. Yeye anataka hiari ya mtu. Fungua kwa hiari yako, ataingia. Niombe sasa, mkono mwingine upeleke juu ili nikaombe. Huko juu ndiko aliko Mungu, huko juu ndiko kiti cha enzi cha Bwana. Makutano, peleka mkono juu, nataka nikaombe na wewe. Mtakatifu Bwana, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka yote, Yesu ambaye nimekushuhudia mchana wa leo, Yesu ambaye nimekusema jioni ya leo, ulikuja ili kuvunja kazi za shetani, ulikuja ili kumwadhibu shetani, ulikuja ili kumpiga shetani. Shetani hakuumba mmojawapo wa hawa. Shetani hakuumba unywele wa mwanamke huyu. Shetani hajui thamani ya ukucha wa binti huyu. Ndiyo maana amepachika magonjwa, amepachika laana, amepachika mikosi, amepachika kutokufanikiwa, maana hajui thamani ya mwanamke huyu. Lakini Yesu ulikuja, lakini Yesu uliteremka ili kumshinda shetani. Na mimi jioni ya leo katika viwanja hivi naita ushindi, naita kazi ya Yesu, naita kazi ya Kalvari, naita kazi ya msalaba ishuke hapa. Wako watu hawazai hapa leo, iwe ndio siku ya mwisho. Tumbo hilo likafunguke, tumbo hilo likalegezwe, tumbo hilo likarudi kwenye mfumo wa kawaida. Mwanaume huyu arejee katika hali ya kawaida. Kazi ya shetani napiga kwa jina la Yesu aliye hai, Wako mabinti hapa, kila wanachofanya hawafanikiwi. Nasema kwa jina la Yesu, napiga hiyo roho ya kukosa mafanikio kwa jina la Yesu aliye hai. Naalika roho ya imani, naalika roho ya kupokea, naalika roho ya utii ishuke sasa katika jina la Yesu. Tembea mahali hapa Bwana, tembea mahali hapa Bwana. Ita walio wako sasa, ita walio tayari kufunguliwa. Namuona shetani anatoroka sasa, namuona shetani anabeba vilago sasa, namuona shetani anahama kwenye anga hili. Roho Mtakatifu tamalaki, Roho Mtakatifu tamalaki, Roho Mtakatifu simama hapa, Roho Mtakatifu tembea hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukiwa bado umesimama kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, nikuombe wewe unayesema mchungaji, nafanya maamuzi jioni ya leo, nafanya maamuzi jioni ya leo, nataka nibaki na Yesu. Haleluya. Mkono wako ubaki juu. Hapo uliposimama iko nguvu ya Mungu. Hapo uliposimama yuko Mungu aliyesema na wewe. Wakati bado tumetulia, tumefunika macho yetu, tumeinama mbele za Bwana, macho yetu tumeyafunika ili tupate kufanya kikao moyoni. Wewe unayesema mchungaji, nafanya maamuzi leo, nafanya maamuzi leo, siwezi kuendelea na mateso haya, siwezi kuendelea na shida hizi, siwezi kuendelea na unyonge huu. Nafanya maamuzi sasa, nataka Yesu anisaidie. Naomba mkono wako ubaki juu hapo hapo uliposimama. Mimi nitaomba na wewe hapo uliposimama. Iko nguvu inatembea, yupo Roho Mtakatifu anatembea, iko neema ya Bwana mahali hapa. Mkono wako tafadhali ubaki juu, usiangalie kushoto wala kulia, nyoosha tu uonekane. Tuko mbele za Bwana, tupo mbele za mwenye kanisa, tupo mbele ya Muumbaji, yuko tayari kufanya operation. Asante binti yangu mzuri hapa. Wewe nyosha tu mkono, nitaomba na wewe hapo hapo uliposimama. Asante kule mwishoni, Mungu akubariki. Asante mwanangu hapa katikati, Mungu akubariki. Wewe nyosha mkono, nitafanya maombi na wewe na Bwana atakutana na wewe. Lisa intabokamba kashaka riansotiribikoya rambo sita. Nyosha tu mkono mwanangu uonekane. Naomba simama nyuma ya mtu huyo, simama nyuma ya mtoto yule pale, simama nyuma ya mtu yule pale. Wahudumu, nataka nikafanye maombi kwa ajili ya watu hawa walioelekeza mikono yao juu, maana Bwana yuko hapa. Wakati wengine bado tumetulia kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana iko hapa, Roho wa uzima yuko hapa. Nikuombe sasa, kwa kuwa hatuko wengi, hatuko wengi tulionyosha mikono, naomba chukua tu hatua, njoo tuje tuombe na wewe, msaidie mtu huyo, tuje tuombe na wewe. Hata kama ukunyosha mkono, lakini unapata msukumo ya kwamba unahitaji neema ya Bwana, unahitaji mkono wa Bwana, wewe chukua tu hatua ya imani, njoo hapa, tutafanya maombi na wewe, na Bwana anakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Asante, Mungu akubariki mwanangu. Asante kaka yangu, Mungu akubariki. Wewe njoo tu hapa, tutaomba na wewe. Iko neema ya Bwana, iko nguvu ya Mungu itakutana na wewe katika changamoto zako. Halirabushaita rambo sita karasatarabakoe lisotibakaka. Mungu akubariki uliyekuja. Barikiwe sana ndugu yangu, Mungu akubariki. Asante mwanangu mzuri, Mungu akubariki sana kwa kuja. Asante kwa maamuzi yako ya busara. Mungu akubariki kabisa. Asante sana uliyekuja. Niombe sasa tulioko hapa mbele na sisi washirika tulioko kule tumejaa Roho Mtakatifu, tuwasindikize watu hawa kwenye maombi haya ya muhimu mno. Ni maneno ya kawaida kabisa. Mungu amechagua njia nyepesi kuokoa watu. Hakuweka njia ngumu, hakuweka vipengele vingi. Ni njia nyepesi tu. Ni mambo mawili tu yanahitajika: imani na ukiri. Ni kuamini moyoni na kukiri. Yesu anafanya jambo. Asante sana kaka yangu. Naomba ushushe tu mkono, umeshakuja mbele za Bwana. Naomba tufunike macho yetu sasa, makutano, tuwasindikize watu hawa. Sema, e Bwana Yesu, nimejiona nilivyo, kwamba ninakuhitaji wewe.
Ee Bwana Yesu, nimejiona nilivyo, kwamba ninakuhitaji kwa hiari yangu mbele ya mkutano
Kwa hiari yangu mwenyewe, mbele ya mkutano huu ninatamka ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Mwokozi. Kwa hiari yangu mwenyewe ninamkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote. Ninakukaribisha wewe Yesu, uwe Bwana wangu, uwe Mwokozi.
Wangu, katika jina la Yesu ninajiweka mikononi mwako, naomba niitikie amen. Tukiwa bado tumesimama hapa mbele, kwa sababu muda wetu sasa umeshasonga, inawezekana kuna wagonjwa mtakuwa nyuma ya mstari huu. Tutakwenda kuweka mkono kwa kila mmoja uliyeko hapa. Kama kuna wagonjwa huko kwenye mkutano na ungehitaji maombi, tengeneza mstari wa pili nyuma ya hapa. Tutakuwa tunafanya operation, tutakwenda moja kwa moja kwa sababu muda wetu si rafiki. Asante mama, simama tu nyuma hapo. Asante sana, Mungu akubariki. Kama wako wagonjwa, tengeneza mstari huo hapo, tutaomba pamoja na wewe. Wewe uliyekuja hapa mbele, hapa unakwenda navyo vyote kwa pamoja. Magonjwa yatakuwa yanakuacha, mapepo yatakuwa yanakuacha, uchawi utakuwa unakuacha, ushirikina na maroho machafu yatakuwa yanakuacha. Yesu anakwenda kufanya operation hapa. Haijalishi historia yako inasemaje, haijalishi historia yako imekaaje. Yesu ni master key, anapenya, anatembea. Wahudumu hao wagonjwa, naomba kila mtu awe na mtu tunapokwenda kuanza operation hii. Haya sokiaka. Hivi ninavyoendelea kuongea, najua shetani unanisikia. Funika macho yako. Najua shetani unanisikia. Pepo unanisikia. Nguvu za giza unanisikia. Jini unanisikia. Nguvu za kulogwa unanisikia. Kwa kona yoyote ulikotokea na kwa mlango wote ulioingilia, hivi ninavyoendelea kuongea, anza kutafuta nafasi. Anza kutafuta nafasi. Anza kutafuta nafasi. Anza kutafuta nafasi. Wewe pepo, wewe jini, wewe jini, uchawi, shirikina, mateso, vifungo, hivi ninavyoendelea kuongea, anza kutafuta nafasi, anza kutafuta mpenyo. Ondoka kwa jina la Yesu. Laana, mikosi, balaa, nguvu za giza, roho za mikosi, ushirikina na uchawi, matambiko na nguvu zote za kimashetani, haya naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Naruhusu kutembea, naruhusu kupenya, naruhusu kutembea. Operation. Wewe uvimbe wa tumbo, wewe uvimbe wa tumbo, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe uvimbe, wewe miguu, wewe kisukari, wewe kansa, wewe homa, kwa jina la Yesu. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto kwa jina la Yesu. Riakabosaka, katika jina la Yesu napiga aina zote za laana, aina zote za magonjwa. Huo mgongo uliopindana na unyosha kwa jina la Yesu aliye hai. Hicho kifua, hicho kifua, hilo tumbo, hiyo miguu, pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto ushuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu Kristo itembee tena, ishuke tena, itembee tena. Haya, naachilia nguvu ya utendaji ya Roho Mtakatifu. Napiga ndani ya mwanaume huyu, napiga ndani ya kijana huyu, mashetani, maruhani, nguvu za giza, toka, achia, hama kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, toweka, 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 achia, chomoka. Vifungo vya giza, roho za laana, roho za kipepo, roho za kishetani, majini na maruhani, toka nje, achia katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, natangaza uzima uingie ndani ya mtoto huyu, uingie ndani ya binti huyu, uingie ndani ya binti huyu, katika jina lenye mamlaka la Yesu Kristo aliye hai. Nimeomba kwa imani. Naomba mzee wetu wa kanisa tafadhali ufuatane na watu hawa. Kesho saa 4 tutakutana hapa kanisani. Kesho saa 4 asubuhi tutakutana hapa kanisani. Tutakuwa na maneno ya kuambiana na Mungu atakwenda kutusaidia. Tufuate yule mzee wa kanisa pale. Naomba waelekezwe hawa, waelekezwe hawa namna kwenda pale. Mungu akubariki. Naomba nikubariki kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa hapa.